Ikhla Insights, the Knowledge Hub.
الحمد لله الذي وهب لنا الأولاد أمانة وأمرنا بحسن تربيتهم وجعل في قصص القرآن عبرة وموعظة لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رحمة للعالمين والقدوة الحسنة، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإنها وصية لله للأولين والآخرين. فقال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya suala zima na zito la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefuzu wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, tukiwa tuko katika mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza katika mwaka wa Kiislamu, ni vyema kukumbushana juu ya neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku sisi waja wake, na miongoni mwa neema hizo ni neema za watoto. Tukumbuke Waislamu kwamba watoto si mali ya mzazi, bali ni amana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, na ni dhamana nzito ambayo tuko nayo juu ya watoto wetu. Tukumbuke hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale anapotuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na nyote mtakwenda kuulizwa juu ya kile ambacho mmekichunga. Kwa hivyo mzazi utakwenda kuulizwa, vipi uliweza kuitumia amana hii ya watoto, vipi uliwalea? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imesimuliwa na Ayub bin Musa kutoka kwa baba yake na kutoka kwa babu yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma nahala walidun walada min nuhlin afdala min adabin hasanin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mzazi hajawahi kumpa mwanawe zawadi ambayo ni bora. Wazazi tuna kawaida ya kuwapa watoto wetu nini? Zawadi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ma nahala walidun, hajawahi kutoa zawadi nzuri mzazi kumpa nani? Mtoto wake, min nahli afdal min adabin hasan, kulikoni zawadi ya kumtunukia mtoto wake adabu zilizo nini? Zilizo njema. Uislamu, turudi katika Qur'an. Tukirudi katika Qur'an, kuna mitume ambayo imetajwa. Soma kisa cha Nabii Ibrahim na mwanawe, utakuta ni namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha manabii walikuwa wanawalea watoto wao. Nabii Yaqub na wanawe Yusuf. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakusimama kwenye mitume tu. Turudi katika Suratu Luqman, tumuone Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotupa habari za Luqman juu ya mwanawe, alafu tujifikirie sisi na kizazi chetu hichi. Siku hizi tunakiita kizazi cha .com, lakini tunasahau kwamba kuna na wazazi wa .com. Huwezi kupata kizazi cha .com ukiwa hauna nini? Wazazi wa .com. Tukisoma katika Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa idha qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah. Jambo la kwanza, waadhi wa kwanza Luqman ampa mwanawe, anamwambia kwamba asifanye nini? Asifanye shirki. Lakini hakumwacha tu, akamwambia inna shirka, hakika kitendo cha kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, la dhulmun adhim, ni dhulma iliyokubwa kabisa unayomfanyia nani? Kumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ameshajitakasa kwamba yeye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakuna kitu kinachofanana na yeye. Mtu akiwa na haja anatakiwa muombe nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukaona madhali mimi nataka uwakilishi, wacha nende kwenye nini, kwenye pango fulani. Mimi nataka niongezewe nini? Niongezewe nafasi kazini, nende kwenye pango nikazungumze na mababu. Lakini sijapata watoto siku nyingi, mwaka wa 10, mwaka wa 20 huu. Ukaona kwamba lazima ufanye nini? Uende ukamshirikishe nani? Kwa hivyo nani Luqman anamwambia mwanawe la tushrik billah, usimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu shirki ni jambo ambalo unamfanyia dhulma Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyo kubwa. Lakini hakusimama hapo. Luqman anamuhusia mwanawe kuwaheshimu wazazi wake, kwa sababu mafanikio ya mtoto yako katika nini? Katika kuwaheshimu wazazi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha ridhallahi fi ridhal walidain, radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ziko chini ya nani? Ya radhi za wazazi wawili. Wazazi wawili wakiwa radhi na wewe katika mambo ambayo Allah anaaridhia, basi na wewe utakuwa umefanya nini? Umepata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume akaendelea akasema, wasukhtillah, na ghadhabu za Allah fi sukhtil walidaini, ziko katika ghadhabu za nani? Za wazazi wawili. Kwa hivyo nani anaendelea kusema wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amaini anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Kwa hivyo Luqman anamfahamisha mwanawe kwamba wazazi ni watu ambao wawili wanahitaji kufanya nini? Kutiiwa. Lakini akamwambia wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, itakapokuwa wazazi hao watakuteza nguvu katika kumshirikisha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, fala tuti'uhum, hakuna nini? Hakuna utiifu kwa wazazi. Na si kwa wazazi tu, hata kwa viongozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi maarufu yasema la ta'ata limakhluqi fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe kwa kumuasi aliyefanya nani? Aliyeumba. Kwa hivyo baba yako akikuamrisha la uovu, wahitajika kufanya nini? Kulikataa, sio kumtukana, mfahamishe. Kiongozi wako akikupeleka ambayo sio, mwambie huku na kunipeleka siko ambako Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini? Ametuamrisha. Kwa hivyo Allah anatuwekea mipaka ya utiifu kwa wazazi, kwamba utiifu uwe ni kwa ajili ya nini? Utakaoendana na amri za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akiendelea Luqman baada ya kumkumbusha suala kwamba wewe pia ni mtoto uliyezaliwa na nani? Na wazazi, anamwambia ya bunayya innaha intaku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati ya'ti biha Allah. Ewe mwanangu, yakiwa matendo yako ni chembe ndogo kabisa, ikiwa hata utakwenda kufanya kwenye nini? Jabali, fatakum fi sakhratin au fi sama, au kenda mbinguni, ya'ti biha Allah, Allah atafanya nini? Usije ukafanya mambo yako ukasema nimefanya siri, Allah hajui. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika illa huwa ma'ahum. Kwa hivyo ukiwa mmoja uko naye Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkiwa wawili Allah ni wangapi? Ni watatu. Kwa hivyo msije mkafanya mambo ukaona kwamba a. Kwa hivyo anamwambia mwanawe, chunga katika kufanya jambo, hata kama utalifanya wapi, ujue kwamba Allah anafanya nini, yuko nalo hilo jambo. Akiendelea anamwambia ya bunayya aqim sala, mwanangu swala, swala, simamisha sala. Ya bunayya aqim sala, ewe mwanangu simamisha sala, kwa sababu Allah asema hivi, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sala itakayosimamishwa kikweli kweli itamkataza yule anayeswali na kuacha nini? Maovu na machafu. Lakini hakusimamia hapo, wanha wa'mur bil ma'rufi, mwanangu amrisha mema, amrisha mema, kwa sababu watu utawaona kwamba wanafanya maovu, usinyamaze tu, amrisha mema. Wanha anil munkar, na ukataze nini? Maovu, ukataze maovu. Lakini ukiamua kuamrisha mema na ukataza maovu, utakutana na nini? Na mambo. Kwa hivyo wasbir ala ma asabak, jiandae, utakutana na mambo mbalimbali, watu watakuchukia, watu watakuta majina maovu maovu kabisa, watu watakufanyia hasad. Wasbir ala ma asabak, subiri kwa yale ambayo yatakusibu. Kwa sababu gani? Inna dhalika min azmi al-umur, hakika hayo ni katika mambo yanayohitaji kuazimiwa kabisa. Ni mambo ambayo lazima kwamba uamue kwamba hili nalitaka, si rahisi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yoyote atakayeliona jambo ovu basi na alifanye nini? Aliondoe kwa mkono wake. Fa in lam yastati', ikiwa hawezi, fabilisani, basi asema. Fa in lam yastati', ikiwa hawezi kusema, fabiqalbihi, basi kwa nini? Kwa moyo wake achukie, lakini yasikupite katika. Na hii wataalamu wamekwenda kusema inatokana na uwezo wako katika lile jambo. Kuna mambo ambayo unaweza, kuna uovu unafanyika katika nyumba yako, hutakiwi uchukie, unatakiwa uondoe. Wewe ndio baba, na pa kusema sema, simtukane mtu. Ud'u ila sabili rabbik bil hikma, tumia hekima katika kukataza. Akimaliza aya za mwisho mwisho katika kumuhusia mwanawe, anamwambia wala tusair khaddaka linnas, ewe mwanangu usiwadharau watu, Wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee katika ardhi hali ya kuwa na nini, kwa maringo. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Allah hapendi yule ambaye anajivuna, yule ambaye anajifakharisha. Waqsid fi mashik, na uweke wastani katika nini, katika mwenendo wako. Tumetuambia khairul umuri awsatuha, uzuri wa mambo ni nini? Ni kati na kati. Kwa hivyo waqsid fi mashik waghdud min sautik, ukizungumza na watu usizungumze kwa ukali, teremsha nini? Teremsha sauti yako. Hapa Luqman anamufahamisha mwanawe namna ya kuamiliana na watu. Alipoanza alimfundisha mwanawe namna ya kuamiliana na nani? Na Mola wake aliyemuumba. Akija katikati anampa yamtakiwayo yeye kama mu'min akiwa hapa nani? Akiwa hapa ulimwenguni. Huyu ni nani? Luqman. Je, mimi na wewe tumekaa tumepata muda wa kukaa na wanetu wa kuweza kuyaeleza haya na kuwafundisha hizi tabia? Watoto hawawezi kuwa na tabia nzuri itakapokuwa sisi wazazi hatuna nini? Tabia nzuri. Waarabu wana msemo wao, wanasema alwaladu yashbahu abahu, mtoto hufuata kisogo cha mvyelewe, cha mzazi wake. Ukikaa barazani ukawa unawatukana watu, ukiwa sokoni ukawa unawatukana watu, na mwanao vile vile atakaa katika pahala atatukana watu. Kwa sababu gani? Amekuona wewe baba unafanya nini, unayafanya haya. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kuyatenda yaliyo mema. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu za kuvilea vizazi vyetu viwe ni vizazi ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaviridhia. Waqala azza min qailin alim wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim a'udhu billahi minash shaitani rajim wa idh qala luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'azim. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi alladhi amara bitarbiyati al-awladi ala ta'atihi wa ja'alaha a'zama al-amanat wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa safiyuhu innahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa jahada fi llahi haqqa jihadi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ayuha an-nas usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefuzu wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, tumeona katika hutuba ya kwanza namna umuhimu na namna waliopita walivyokuwa wanawahusia watoto wao, wanawainua watoto wao katika kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jukumu la kila mzazi. Mzazi si kumpatia chakula tu mwanao, lakini ni kuhakikisha mwanao anapata maarifa ya kunini, ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukizitizama aya hii kwa haraka haraka kumalizia khutba, nini tunajifunza? Jambo la kwanza tunalojifunza ni kuweka kipaumbele ya malezi ya dini. Lazima tuwafundishe watoto wetu kuwamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi sasa kwenye jamii zetu au kwenye familia tunasema kwamba tunahitaji tuwe na daktari katika familia yetu, na tunamuuliza sasa, mtoto unataka uwe nani wewe? Mtoto anasema nataka niwe daktari, mimi nataka niwe engineer. Lakini je, Kuna familia ambayo imekusudia hasa kutengeneza mashehe, kwamba mtoto wangu huyu nataka aje awe shekhe, mtoto wangu huyu aje awe mwalimu wa madrasa. Ndivyo hivyo, tunazo hizo familia, kwa sababu tunaona kwamba akiwa shekhe atakuwa ni mtu dhalili, lakini akiwa injinia atapata miradi, si ndio eh? Atasimamia barabara ya Fuoni sijui wapi. Lakini wewe huoni fahari mwanao anakuja anaongoza darsa hapa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia khairukum, mbora wenu. Tusikilize vizuri kabisa, mbora wenu man taallama alqur'ana wa 'allama, ni yule ambaye yuwajifundisha Qur'ani alafu akafanya nini? Akaifundisha. Huyu ndio mtu bora katika jamii. Hakusema mtu bora ni yule ambaye atakuwa na digrii 3, digrii 4, digrii ngapi? Hakusema hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama huyu ndio mtu bora, vipi sisi kama familia tunafanya kumuandaa huyu mtu? Hatutaki sisi kwamba familia yetu itoe mtu bora katika jamii. Mtume katika hadithi nyingine atuambia kwamba idha mata ibnu adama, mtu akifa, inqata amaluhu, amali zake za katika, ila min thalath, isipokuwa amali tatu. Moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema au waladun salihun yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye atakuwa amuombea dua mzazi wake. Leo watoto wetu wako makambi hivi sasa, watoto wa darasa la 4, watoto wa darasa la 4 wamewekwa kambi, hawendi madrasa. Tunataka apate A, sawa. Hatusemi tukisema haya sio maana kwamba tunapinga watoto wasiende skuli, la. Tunachokipinga ni kwamba watu kuachwa, kuzuiwa kumjua Mola wao kwa kisingizio cha skuli. Hichi ndio tunachokipinga. Aende skuli lakini amjue Mola wake. Utakwenda kusema nini mzazi ambaye umemzuia mtoto wako miezi mitano? Miezi mitano utakwenda kusema nini wewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tumeanza na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba hajampa mtu zawadi kumpa mwanawe isipokuwa yule ambaye amempa nini? Malezi yaliyo bora. Huwezi kupata malezi bora kama mtu hamjui Mola wake, kama mtu haijui swala yake. Waislamu, turudi katika Qur'an. Turudi katika Qur'an. Qur'ani ina kila kitu. Tumetoa mfano mmoja tu huu wa nani? Wa Luqman. Tusiipe dunia kipaumbele, tutakwenda kujuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wetu hawa, siku unakata roho, anakuja kule, ataanza pale kukulaumu. Inapotakiwa mtoto yeye akae mbele akustiri. Kama hukumfundisha namna ya kukustiri, hawezi kukustiri. Mtoto akuombee dua, kama hukumfundisha kukuombea dua, hawezi kukuombea dua. Waislamu, mafanikio ya ulimwenguni hapa na kesho akhera ni kumjua nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukitaka watoto wetu wafanikiwe skuli, lazima tuwafundishe watoto kumjua nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ameweka kandisha, wattaqullaha wa yuallimukumullah, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala na Allah atakufundisheni mnachokitaka. Kwa hivyo mafanikio ya kweli yanaanza kumjua nani? Na hakuna kumjua Allah kama tutawaondoa watoto wetu madrasa. Mtoto anafikwa na hedhi, yuko darasa la 7, hajui namna ya kujitoharisha.
Mtoto wa kiume ana janaba hajui. Tunataka atajwe kwenye michipuo. Akishatajwa jengine liko wapi? Atakuja kuwa mwizi, si wa kunini nyumba, lakini wa kuongeza nini? Maziro. Alafu twakaa tuwalaumu, tusiwalaumu, tuzilaumu nini? Nafsi zetu ndio tuliowatengeneza. Tungeliwatengeneza wakamjua Allah subhanahu wa ta'ala, hawawezi kataani kutuibia, kwa sababu tukiwakumbusha acheni hayo, watafanya nini? Watarudi. Imam Saidna Umar radhiallahu anhu anawaambia watu wake, idha raaitumuni adlaltu. Hawa ndio watu walioshiba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio watu waliomjua nani? Awaambia kwamba mukiniona napotea, faqul li ya Umar, naambieni ewe Umar, ittaqillaha, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaka, kwa sababu wewe Umar, satamutu, utafanya nini? Utakufa. Sasa watoto wetu tungeliwafundisha namna ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, alafu akatutengenezea barabara mbovu, tungeliweza kumwita tukamwambia, wewe humuogopi Allah wewe subhanahu wa ta'ala, mpaka utengezee barabara ambayo tuliambiwa itakaa miaka 5, lakini hata mwaka mmoja imekuwa na nini? Na mashimo. Humuogopi Allah wewe? Waislamu, tunaoyaona yanatokana na nini? Mikono yetu. Hawa tunawapeleka kambi darasa la 4, darasa la 6, darasa la 10, darasa la 12 ili wapate kupasi, lakini huku kwenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala hawakujui. Hayo ndiyo matokeo yake. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kuwatendea wema watoto wetu na katika kuwakuza, na katika haya si jengine ni kuwafundisha namna nini ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala wale walio vitandani, walioko hospitali au majumbani, Allah subhanahu wa ta'ala awape shifa. Waliotangulia mbele haki, Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe makosa yao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wallahumma anil khulafai al-arba'ati al-kiram Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in. Allahumma ayyid al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimina fi mashariq al-ard wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Qumu ila salatikum yarhamkumullah wa aqimis salah.
Ikhla Insights, the Knowledge Hub.